Na huku suala la ukosefu wa ajira likisalia kuwa donda sugu nchini, kwani vijana wengi wameelezea kukosa nafasi za ajira, swala ambalo linasemekana kuchangia kuongezeka kwa visa vya wizi na uhalifu. Vijana sasa wanaombwa kukumbatia teknolojia ili kutafuta nafasi zaidi za ajira na hata kutatua baadhi ya changamoto zinazofungamana na ukosefu wa ajira. Vijana hao vilevile wameshauriwa kutumia mitandao ya kijamii kujinufaisha na pia kuchapisha jumbe ambazo si za kupotosha. Ni ushauri uliotolewa na mwinjilisti Nick Vujicic ambaye yupo nchini kwa lengo la kuhubiri neno pamoja na kuwatia moyo wa Kenya haswa vijana. Akizungumza na mwanahabari wa kutoka runinga ya Hope jijini Nairobi, Nick amesema kuwa hii ni mara yake ya 7 kuzuru au kutua taifa la Kenya, na kinachomfanya yeye kurudi kila mara ni kuhakikisha kuwa malengo yake ya kubadilisha mwonekano wa mambo haswa miongoni mwa vijana imebadilika.
This is such a year for many, many countries, many elections, many interesting things happening at the same time. And as I've traveled now 81 countries and now been to Kenya, I think this is my 7th time. The message here this week is to never give up and to have a vibrant relationship with Jesus Christ and to know that he can take your depression, your anxiety, and any thoughts of suicide. My heart is very burdened for the young people. My heart is very burdened for the church to make sure that we disciple the next generation, not just to be able to go to church, but to lean upon him, and not just lean upon him in every day, but to also see the new generation of Kenyans to be part of the solution for a change in Kenya. But I think it's when we actually give the average native Kenyans the opportunity to thrive and not just survive. That is the key. When we can give most people the opportunity to get a job, to start a business, a lot of it has to have with entrepreneurship. And I think we can help. I think a lot of people have tried to help. But my warning to all pastors, stop adding to the gospel. Stop subtracting from the gospel.